الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، إرغاما لمن جهد به وكفر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا أبا القاسم المصطفى محمد
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا.
اللهم صل على محمد.
قال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، فلا تقعد معهم حتى يخوضوا في حديث غيري. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بالتقوى الله تعالى وطاعته، فقد قال الله سبحانه وتعالى: fattaquni ya ulil albab. Ndugu zangu, na kuhusieni kwa mara nyingine pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si katika zile faraidh wala si katika zile nawafil. Kumwabudu Mwenyezi Mungu hakumaanishi ulipofunga Ramadhani ndo umemwabudu Mwenyezi Mungu. Unaposali swala tano ndo umemwabudu Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya mambo ni wajibu kwako shar'an kuyatekeleza. Ibada iliyo bora zaidi ni baada ya ibada yako ya faradhi kufuatisha yaliyo mema zaidi ambayo Mwenyezi Mungu hajakuamrisha kuyafanya, ambayo ni yale mambo ya mustahabbat. Ukiswali wewe utakuwa unatekeleza wajibu wako baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifunga ni wajibu wako baina yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo madogo madogo ukiyafanya yanainua daraja lako zaidi, ambayo mambo hayo hayajafaradhishiwa kwako kuyatenda kwa wakati ule, ila basi wewe ukayamua kuyatenda. Moja kati ya mambo hayo ni alkalimatun tayyiba, kuwa na kauli nzuri. Alislahu nnas, kuwa ni mpatanishi na msuluhishi wa watu. As-sa'i fi qada'i hawaijil mu'minin, kufanya haraka kutatua haja ya muumini mwenzako pale unapokuwa na uwezo wa kuitatua. Mambo haya yanakuwa hayamo katika zile faradhi, lakini yana uzito mkubwa zaidi ambao una uwezo wa kuziba haya mapengo madogo madogo. Ukifuatilia hata katika swala zetu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi na maimamu wametuhimiza. Mathalan, jambo la kwanza wakatuambia tunapomaliza swala zetu tulete tasbihatu Zahra alayha salam. Tasbihatu Zahra alayha salam kazi yake ni nini? Si swala la faradhi, haiko katika faradhi wala haiko katika zile suna zinazosema zilizokokotezwa kwamba ni wajibu ufanye, lakini anasema mwenye kusali swala yake Baada ya swala yake akaleta tasbihatu maulatuna Fatimatu Zahra alayha salam, Mwenyezi Mungu ataziba yale mapengo yaliyokuwa katika ile swala yake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuinua daraja lake. Hakuinui kwa sababu ya swala yako, anakuinua kwa vile vipambio vya swala. Yani wewe uliyemaliza kuswali ukaleta tasbihatu Zahra, na yule alomaliza kuswali na akaondoka, ujira wenu ni tofauti. Huyu amepata ujira wa kutekeleza wajibu baina yake na Mwenyezi Mungu, wewe umeweka ziada. Kwa maisha yetu yanahitajia ya ziada zaidi kuliko yale ya wajibu zaidi. Kile kidogo ulichojaliwa ukikitoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo atakapokuongezea. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya niliyoisoma na kumalizia nayo, katika zile majalis au na katika zile afatul lisan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuzuia jambo moja pale aliposema fala taqudu ma'ahum, usikae nao, hatta yakhudhu fi hadithi ghairihi, mpaka wahame kutoka katika mazungumzo ambayo yalikuwa ya kuhusu, waingie kwenye mazungumzo yaliyo mazuri zaidi. Tukiwa tunakumbushia kwamba katika kuhifadhi na kulinda na kuendeleza yaliyo tuliyojifunza ni kuhakikisha hatukai katika vikao vya qila waqalu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuna baadhi ya watu wao kazi yao ni qila waqalu, kazi yao ni walladhina yuhibbuna an tashia alfawahish, kazi yao ni kutaka kusambaza umbea tu. Fala taqudu ma'ahum, usikae nao pale wanapokuwa katika vikao vya aina ile, hatta yakhudhu fi hadithi ghairi, mpaka pale watakapohama wakaendeleza mazungumzo mengine. Kwa ndugu zanguni, Ramadhan ilitufundisha mengi, na sisi jukumu letu ni moja: fadhakkir innama anta mudhakkir, fadhakkir inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kazi yetu ni kukumbusha. Ukumbusho unamfaa yule aliamini, ukumbusho unamfaa yule ambaye ana imani ya dhati ya kukutana na Mola wake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika yale yaliyo mema na tuepushe katika yale yaliyo mabaya. Lakini vile vile katika masiku haya, hususa siku ya Ijumaa, kuanzia Lailatul Jumua, naharil Jumua, tukithirishezana kumswalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeingia katika ile aya na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema ndani ya Qur'ani tukufu, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa salli ala amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli wa sallim ala siddiqati at-tahira Fatimah az-Zahra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wa salli wa sallim wa barik ala ummul mu'minin wal mu'minat Khadijah al-Kubra alayha salam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sibtay ar-rahma wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyiday shabab ahli al-janna.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wasalli ala a'immati almuslimin al-Imam Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin wa Muhammad ibn Ali al-Baqir wa Ja'far ibn Muhammad al-Sadiq wa Musa ibn Ja'far al-Kadhim wa Ali ibn Musa al-Ridha wa Muhammad ibn Ali al-Jawad wa Ali ibn Muhammad al-Hadi wal Hasan az-Zaki al-Askari wal Qa'im min ali Muhammad, Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi, ajjala Allah ta'ala farajahu al-sharif.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'u minhum wal amwat. Tabi' Allahumma bainana wa bainahum bil khairat, innaka mujibu da'awat, innaka ala kulli shay'in qadir. Walhamdulillahi rabbil alamin.